Roma, lakini pia naweza kumuita kama mwanaharakati. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna huu hapa ujumbe ambao ameuandika kwenda kwa viongozi. Ameandika, hawa viongozi wetu kama madiwani, wabunge, maraisi na wakati mwingine hadi wakuu wa wilaya na mikoa. Sisi wananchi ndio tumewaweka hapo watuwakilishe. Walikuwa na bado ni wananchi wa kawaida tu kama sisi. Nafasi walizopo tusingeweza raia wote milioni 60 tukazikalie wote, badala yake tukawachagua wachache kati yetu waende kutuwakilisha. Wanachokiongoza na kukilinda ni mali yetu sote, sisi na wao. Hivyo ni haki yetu kuwashauri, kuwakosoa, ikibidi kuwaondoa kwenye hizo nafasi tukiona hawafai. Tatizo wakishakalia hizo nafasi wanajiona sio wenzetu tena, na wanaanza kutupangia lugha na maeneo ya kuongea nao. Tunapopataka kuwakosoa, tutawakosoa tu. Kaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huu ni ujumbe ambao yeye ameona auandike. Sasa kupitia ujumbe huu hapa naona comment ni nyingi sana. Moja kati ya mdau ameandika, wewe huna lolote unawaponza wenzio. Mtu mwingine ameandika makofi kwa Roma. Mtu mwingine ameandika ameweka hii moja hapo analia. Mtu mwingine ameandika Mpina is the best. Mtu mwingine ameandika love is beautiful and God is good. Mtu mwingine ameandika unajisifu kuwa unaupiga mwingi ili hali hupo peke yako na mpinzani wako umemfunga miguu, mwachie mchezo wote alafu dunia ijue nani anaupiga mwingi. Mtu mwingine ameandika imba Roma imba. Mtu mwingine ameandika ewa kioo cha jamii kasema tutawakosoa tu, kioo cha jamii kasema mimi ni nani nipinge. Mtu mwingine ameandika safi. Mtu mwingine ameandika akili kubwa hii, kamtagi Roma, kamtagi Nei, kamtagi wachokonozi, kawatagi hapo. Mtu mwingine ameandika heshima kwa Roma Mzimbabwe, apewe maua yake. Mtu mwingine ameandika no reforms no election. Mtu mwingine ameandika hapa nimekupata msomi genius Roma, like ziwe nyingi sana. Mtu mwingine ameandika tutawakosoa tu hashtag. Mtu mwingine ameandika lazima uwe na adabu katika kukosoa. Hizi nchi zinazoendelea especially Africa, uhuru uko limited sana. Hii sio Marekani, kila mtu anajiongelea tu. Kwa hiyo uwe na adabu kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi vijana wenyewe tumekubali, wewe endelea kukaa huko huko Marekani. Anakumbusha kukosoa kwa adabu. Ujumbe mzuri sana huu hapa. Mtu mwingine ameandika mitano tena mama. Mtu mwingine ameandika no reforms no election. Kama unakubali naomba like 100 tu wanangu. Mtu mwingine ameandika ni huzuni tu bro. Mtu mwingine ameandika sasa hivi ni kipindi cha kuelekea uchaguzi, hivyo basi yoyote anayokosoa anaonekana na saliti kambi, inabidi usifie tu. By the way, those who have balls to criticize are the best leaders out there. Mtu mwingine ameandika no reforms no election, more silence and no more silence no more fear. Mtu mwingine ameandika hatujawaweka hao, wamewekana wao kwa wao. Mtu mwingine ameandika inabidi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa miji, sisi wananchi wa mikoa wenyewe, sisi ndo inabidi tuwachague kwa sababu wanajua mkoa kuliko kuchaguliwa mtu ambaye haufahamu huu mkoa, anakuwa hajui kero za mkoa na jinsi ya kuzitatua zaidi ya wanaomsaidia. Huyu nafikiri anapendekeza kwamba au viongozi at least wawe wanatokea huko huko kwenye mikoa halisi. Mtu mwingine ameandika tatizo ni sisi tunaimbaga Mungu abariki na viongozi wetu. Mtu mwingine ameandika no reforms no election. Kimsingi huu ndio ujumbe hapo wa Roma Mkatoliki akiandika kuhusiana na viongozi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.